Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RUSHAYNA kupitia akaunti yake Instagram. Bwana RUSHAYNA anazidi kung'ara na kupendeza. RUSHAYNA watu wanasema kwamba lakini kidogo amepungua. Wanasema kishingo kimemtoka. Mtu mmoja anakuambia kwamba mapenzi hayana usuper woman. Mapenzi hayana usuper woman. Manake RUSHAYNA amekonda, amepungua kidogo, tofauti na vile alivyokuwa mwanzo, tofauti na vile alivyokuwa pale awali. Noma kweli. So RUSHAYNA bwana amepost hapa video akiwa na tangaza nywele. Sasa hivi tunafahamu ni balozi wa nywele wa Emishi Hair. Emishi Hair, Emishi Training Center, Emishi Beauty, Beauty Poka, Beauty Pola, lakini pia Emishi Beauty CPA. So huyu RUSHAYNA amepost hapa video akiwa anatangaza, alafu nataka niwasomee tu hapo hapa comment za watu ndo zinachekesha sana. Watu wameweza kumvaa RUSHAYNA na kumwambia amepungua na nini. Huyu akaja RUSHAYNA baada ya kupost hiyo video akaja tu akasema kwamba tomorrow si ndo kesho jamani, maana ilikuwa ni jana. Anasema I will be there dada balozi, so muje. Huyu akaja akasema umepungua, umepungua dada, du, mapenzi hayana ustrong woman, mimi mpaka naogopa haki. Huyu akaja akasema walai kishingo kimemtoka kinyama. Mwingine akaja akasema yani we dada maskini kuvaa ndio hujui kabisa. Da, sasa nywele ya rangi rangi bado nguo tena inakuwa na marangi rangi kibao. Do. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Valentine wako ni nani RUSHAYNA? Huyu akaja akasema bado utatangaza mpaka karanga. Anasema una jini la Haji Manara wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuena dada umebadilika sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba RUSHAYNA kishundu chako kinampa shida Manara. Hakusahau kabisa. Yule baba taarabu nyingi anaumia kila siku. Kwa sababu kwamba hebu acheni kumsema huyu dada jamani, kama nyie ni wakamilifu, wengine mliolewa wiki mbili mkaachika. Au ndo ule nyani, au ndo ule msemo wa nyani au ni kundule nini? Yaani kuna watu Instagram wanajifanya ni wakamilifu mpaka wanaboa. Mwingine pia akaja akasema anakuja bure. Mwingine akaja akasema uchawi wa Manara kiboko, mbona dada kaanza kuchoka namna hii? Watu wanasema kwamba uchawi wa Haji Manara ni kiboko. Mwingine akaja akasema kakonda mpaka shingo. Huyu akaja akasema umekuwa kituko kidogo, kwa sababu kwamba umependeza hani na hilo wigi lako medamshi. Anasemaje? Umesharudi kutoka Dubai nini? Mwingine akaja akasema dada umevaa tambe kichwani, hiyo kala na hizo nguo zimegoma haki, zimegoma haki. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba ngoja tuje walau kupata masaji, maana mpaka sasa sijaona bango langu au liko porini. Anasema kwamba maana da hata sielewi kabisa, hata sielewi kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba binadamu aolewa mwingine, binadamu aolewa mwingine, hasira ziwajae wengine, mwacheni jamani. Mwingine akaja akasema maskini hujui hata kutangaza, kwa sababu kwamba bado Manara anazunguruka kichwani kwako hadi nywele za kufanana naye umeweka. Kwa sababu kwamba pambana, hiyo ndo sifa bora ya mwanamke anayejua maisha, pambana mama. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini, ila wacha nicheke tu. Kwa sababu kwamba we in Kenya will support you, please bring them over. Mwingine akaja akasema kwamba nakupendaga walai, uko mzuri mpaka unakera. Kwa sababu kwamba nakuja, nakuja. Mwingine akaja akasema kwamba ukaacha ndoa kwa ajili ya kuuza ya upuzi huo. Kwa sababu kwamba asikudanganye mtu, hiyo wigi aisee nimeikataa. Mwingine akaja akasema hatutaki huduma yako. Mashallah umependeza, wanaosema hujapendeza huo ni wivu. Kwa sababu kwamba watu msiende kununua awauzie tu, kwamba watu msiende kununua awauzie tu wazazi wake na wadogo zake. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Nyie mna maoni gani?
Huyu akasema kwamba Mungu awabariki sana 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 hawa waliokukumbuka wakakupa uambasada wa kukupendezesha. Maana safari ya Shinyanga kwenda kusuka sijui ilishia wapi. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana RUSHAYNA. Tuangalie jamani hapo video.
Mabati na misumari, nywele zinazowaka tano za aje. Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyeje, niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele Valentine Day hiyo inakuja. Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoil kama mimi peke yao. Shinyanga hii. Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata. Nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Nipo Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG massage sifanyi mimi, lakini ukija, nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote. Hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale, kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.